Na kama mtumishi wa Mungu amekupa zawadi na wewe umeipokea na umekaa nayo muda mrefu ukiitumia, sasa ukipata vipesa vikidogo za kununua gari yako, unachotakiwa kufanya sio kuchoma ile gari. Kwa hiyo kama umechoma gari ili tumuone GeorDavie ni mbaya na wewe ni mtakatifu, hapana. Nafikiri tutakuona vinginevyo, yaani tutakuona wewe una kiburi. Mimi mtumishi Faustin Munishi nilipewa gari na GeorDavie huyo huyo. Yako mambo ambayo ni ya kiroho ambayo natofautiana na GeorDavie, lakini hiyo haiwezi kunifanya nikachoma gari aliyonipa kama zawadi. Tujifunze Wakristo kuwa na shukurani kwa kweli. Kwa Afrika ya Mashariki, nani amewahi kukupa funguo ya gari? Ni Ulaya tu tunaonaga watu wanatoa funguo za magari, anakupa gari anakuambia nenda nayo hii. Lakini kwa Afrika, pamoja na makosa aliyo nayo GeorDavie, kwa kweli kwa hili mimi nitasimama pamoja na yeye. Mtumishi wa Mungu, endelea kuwa na moyo wako wa ukarimu. Wale watu ambao unaona wanahitaji kupata zawadi kutoka kwako.
Naam, hayo ni maneno ya kwake mtumishi Faustin Munishi akiweza kuelezea sakata la Goodluck Gozbert kuchoma gari la GeorDavie, mtu ambaye amekuwa akigawa magari kwa watu mbalimbali. Hata hapa Faustin Munishi amefafanua kwamba tayari na yeye ameshapewa gari lakini hajachoma. Hivyo Faustin Munishi endelee kuwa na moyo wake ule ule wa kutoa magari kwa watu wengine, lakini alichokifanya Goodluck sio kitu kizuri. Maoni yako ni yapi kuhusiana na alichokisema Faustin Munishi? Andika hapo katika sehemu ya comment.